Masanja Television, we do gospel.
Naam, hujambo na uhali gani? Karibu tena Masanja TV. Jina langu ni Morris Mwangona, nikukaribisha tena katika dodosa la Masanja TV kuweza kudodosa mambo mbalimbali yanayotokea kunako ulimwengu wa Injili, kuweza kufahamu wasanii wetu, wanamuziki, wadau mbalimbali wanaohusiana na muziki wa Injili, vitu gani wanaandika, vitu gani wanaposti kunako Instagram account ama katika mitandao ya kijamii yote inayotuhusu, of course inayotuhusu. Moja kwa moja nikukumbusha ama nikurudishe nyuma kuweza kuwatazama siku rasmi nyimbo ya Salama Rohoni Mwangu ya kwake Angela Bernard ilitoka mnamo tarehe 13, yani April 13 mwaka 2016. Nyimbo hii ilitoka rasmi na kuweza kutengeneza platform kubwa sana kwa huyu dada na kuweza kumpa nguvu sana kuweza kusonga ama kusogea mbele zaidi na zaidi. Lakini kitu ambacho kifahamu ni kwamba tangu kutoka kwa nyimbo hii ni takriban miaka miwili sasa na siku takriban 18 kama si 17 kuweza kufanya wimbo huu kufikisha views milioni 1 na zaidi. Hii inatengeneza platform nyingine tena kwake, lakini pia kile ambacho alikidhamiria kukifikisha kwa watu kimeweza kufika kwa wakati, kwa maana 1 million views ina maana ule ujumbe ambao aliupanga kufikia kwa watu umewafikia watu milioni 1 na zaidi katika ulimwengu mzima. Ina maana umegusa kila kona. Ni namna gani unaweza kujifunza na kuangalia injili inaweza kusogea na kuwafikia watu wengi zaidi. Naam, unaweza kujionea hapa ili uweze kujionea na kuangalia kile ambacho nakizungumza ni namna gani wimbo huu wa Angela Bernard umeweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini kumbuka nyimbo zake nyingi amezitoa zikifikia watu million views zaidi ya milioni 2, milioni ngapi, lakini huu umechukua muda kidogo kuweza kufika kutokana na kwamba watu sasa wameanza kumfahamu na amekuwa na platform kubwa sana katika zile hit song anazozitengeneza dada Angela Bernard. Lakini kitu kingine ambacho kifahamu ni kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na wanamuziki wengi sana wa injili ambao kimsingi wanazidi kutoboa na kuweza kufanya mambo makubwa kunako muziki wa injili duniani. Huyu si mwingine bali ni Goodluck Gozbert. Tarehe 16 mwezi Machi aliweza kutoa nyimbo yake Hawezi Kushindana na hatimaye amefikisha views milioni 1 kunako YouTube account kama unavyoona hapa. Pia naye ameweza kuwafikia watu zaidi ya hao milioni 1 ndani ya mwezi mmoja na takriban wiki 2 na siku 2 tu. Unaweza kuona ni vitu gani hivi vizuri Mwenyezi Mungu anazidi kubariki Tanzania, lakini pia kuinua wanamuziki wetu wa Tanzania kuweza kuwafikia. Ina maana watu wengi sasa hivi wanapata injili kupitia nyimbo hizi na kuweza kuwafikia kirahisi kuliko zamani ulikuwa kikaa mpaka uandae mikutano, uandae vitu fulani uweze kufanya hivi, lakini sasa hivi platforms zinatumika za YouTube ama mitandao ya kijamii kuweza kuwafikia watu wengi. Inasaidia kuweza kujenga na kufikisha ile injili ambayo Mungu alitupa ili kuweza kuwapelekea watu wake waweze kumuelewa na kumfahamu vizuri Mungu ni nani na anafanya kazi gani, lakini sana kuweza kuonyana na kufunzana yale mambo ya msingi yanayohusiana na Biblia. Kitu kingine ambacho kifahamu ni kwamba maisha yanazidi kuendelea kila kukicha, maisha yanazidi kubadilika, maisha yanazidi kukua, maisha yanaendelea. Mbali na maisha kuna swala la usafi, mbali na maisha kuna swala la kujipenda, mbali na maisha kuna swala la kupendeza. Watu wengi wanajua ukiwa mhubiri, ukiwa mwimbaji, ukiwa mtu wa Mungu, wewe hutaki kupendeza, hutaki kung'ara, yani wewe upo upo tu, yani kwamba nywele chafu zako, upo upo tu, hutaki kuvaa vizuri. Lakini nikuonyeshe, tazama video hii, Joel Lwaga, kama unavyomuona alikuwa yuko saluni. Vijana pale akiwa wanapapasa papasa miguu, wanacheza pale na kucha kuweza kuzisafisha na kuzing'alisha vizuri zaidi. Ni jambo la kuvutia, unaweza kuona ni kitu gani, lakini unaona kabisa kwamba kumbe hata katika kumtumikia Mungu kuna kupendeza, kuna kung'ara, kuna kutengeneza muonekano mpya, watu waweze kukufahamu pia. Hata kwa nje tu wakikuona waseme kweli huyu Mungu amembariki kwenye nyanja zote. Unaona anachokifanya Joel Lwaga hapa, anapendeza kweli kweli, tengeneza pale, ametulia kabisa, safi kabisa. Mtumishi wa Mungu, hongera sana. Kwa kufikia hapa dodosa linafikia mwisho ama tamati. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda. Kumbuka maisha yanaendelea, na maisha ili kuweza kuendelea kuna mambo mengine duniani lazima yafanyike ili tuweze kuendelea, kwa sababu lazima ule, lazima uvae, lazima upendeze, lazima ung'are. Kuna mambo ya kufanya fanya nini hapo yapo, huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo nikusihi tu, kuokoka si uchafu, kuokoka si ujinga, bali kuokoka kuna kufanya uweze kupendeza na kung'ara na kutajirika na kuwa na kila kitu, kwa sababu Mungu kipindi anaumba dunia aliumba dunia akidhamiria kummilikisha mwanadamu kila kilichopo ndani ya dunia. Kwa kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Masanja Television kuweza kujionea mambo mengi tu ambayo yanaendelea hapa Masanja TV. Uweze kuwa wa kwanza kupata updates, uweze kuwa wa kwanza kupata habari, uweze kuwa wa kwanza kupata vitu vingi ambavyo vinatokea ama kuendelea na Masanja Television. Namshukuru sana Ama Kore Dhomoni kuweza kufanya mimi niweze kutokea hapa na kupendeza kukuletea dodosa la Masanja Television kwa siku hii ya leo. Sina la ziada, nina sign out.
Masanja Television, we do gospel.